Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli bwana. Leo nipo zangu pande za Chanika Mwisho hapa, niko Chanika Mwisho kuja kukuonesha ni mambo gani ambayo yanaendelea mitaa hii ya Chanika Mwisho mwaka huu wa 2025. Baada ya kukupitisha katika mitaa mingi sana ya jiji la Dar es Salaam, eneo ambalo nilikuwa bado sijafika ni huku Chanika. So leo niko huku Chanika ili niweze kukuonesha ni mambo gani ambayo yanaendelea katika pande hizi hapa za Chanika Mwisho. Kama unavyoweza kuona hapa ndio stendi sheli ambapo magari yanageuzia. Yep, na mimi ndio huyu hapa, nipo hapa. Kama bado hauja subscribe, hauja like, hauja comment na kushare, basi bonyeza upande wako kushoto pameandikwa like hapo kwenye alama hii hapa, lakini pia bonyeza upande wako kulia palipoandikwa subscribe ili tuzidi kuwa wengi zaidi. So leo niko zangu pande hizi za Chanika. Subscribe, like, share, tuwe pamoja zaidi. Yeah. Hii ni maeneo ambayo sikuwahi kufika kuja kushuti. So leo nimeamua niwalete huku ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Na kutoka Kariakoo mpaka kufika hapa Chanika ni 1300. Ni kama hakuna foleni ni safari ya saa 1 na dakika kama 10 hivi kwa daladala. Ya, kama hakuna foleni. Na nauli yake ni shilingi 1300. Unaweza ukaona hapa kuna njia panda ambapo ukinyoosha ni maeneo ya Masaki shamba kwa Wazaramo, na ukienda kushoto ni maeneo ya Mvuti. So twende tuone ni mambo gani ambayo yanapatikana mitaa hii hapa ya Chanika. Lakini kama wewe ndio mitaa yako hii, basi leo nimekufikia upande huu. Ya. Lakini pia kutoka hapa kuelekea Mbagala nauli pia ni 1300. Kutokea hapa kuelekea Mvuti Mbagala ni 1300. So ni sehemu fulani ambayo ni strategic hivi, ni one way kutoka mjini mpaka kufika hapa. Yeah. Ni sehemu ambayo imechangamka sana, kama maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam kama vile Gongo la Mboto au Mbagala au Temeke. So kama unajua maeneo haya, so leo mimi ndio niko huku. Drop comment yako hapo chini kama unavyoweza kuona. Unaweza ukajionea mwenyewe ni mambo gani ambayo yanapatikana. Kama hayo ndio maeneo yako, basi niandikie hapo chini unaonaje? Unakaa mitaa gani hapa? Yep, lakini kama ushawahi kuishi huku niambie, au story gani ambazo unazijua za Chanika. Na hivi ndivyo inavyoonekana 2025. Sehemu fulani ambayo iko imechangamka sana. Yeah. So na naarifiwa kwamba upande huku ndio maeneo ambayo anakaa Dr. Philip Isdor Mpango, ndo kuna nyumba yake huku. So ni sehemu ambayo ya mkakati kama unavyoweza kuona. Hii huku ni barabara ya Mbagala, tutapita uweze kuona Mbagala Mvuti. Lakini huku hapa ni Masaki shamba. So twende hii hapa njia ya Masaki kwanza tukaangalie ni mambo gani ambayo yanapatikana hapa. Yeah, ni sehemu ambayo ni very very strategic, lakini hapa kuna kituo kidogo cha polisi Zingiziwa. Yep, so usalama umezingatiwa sana. Yeah. So mimi ni vlogger wako naitwa Navigator Chinduli. Na leo niko maeneo haya hapa ya Chanika. Ya Chanika Mwisho, tukiendelea kuoneshana mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yeah. Yeah. Uzuri wa Dar es Salaam, swala la usafiri limerahisishwa sana kama nilivyokuambia, kutoka hapa kwenda mjini nauli ni shilingi 1300. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo huku ni mbali sana, kilomita nyingi, safari ya saa nzima kutoka huku kwenda mjini, lakini nauli ni 1300. Yep, kwa daladala ni one way mpaka Kariakoo, pale Machinga Complex. Yeah. So lakini pia kutoka hapa kuelekea Mbagala nauli ni 1300 vile vile. Yeah. Hii barabara ambayo inapita sasa hivi ni barabara ya kuelekea tunaita Masaki ya Shamba. Yeah. Na ndio barabara hii hii ya kuelekea kwa Mheshimiwa Philip Mpango, makamu wa rais. Yeah. So twenzetu tuweze kuona ni mambo gani yanapatikana huku katika barabara hii. Unaweza ukaona Kuku wanauzwa wa kutosha hapa. Yeah. So ni unyama sana. Unaweza ukafika ukanunua kuku huku. Yeah. Niambie story gani unazijua kuhusiana na Chanika ambazo uliwahi kuzisikia miaka hiyo. Yep, nami nitapita na comment yako bila shida yoyote. Yeah. Na maeneo gani pia mengine ambayo ungependa tuweze kufika, basi mimi nitajitahidi niweze kufika na kuweza kuyaangalia. Ya, huku ndiko nilikotoka Chanika mwisho stendi. Ya, lakini huku ndio hiyo barabara ya kuelekea Zingiziwa, Masaki shamba. Ya, huku ndo Chanika. Kuhusu vyumba huku sijajua, lakini probably itakuwa ni kuanzia 30,000 hivi utapata. 30,000 utapata. Ya, kwa sababu huku ni mbali kidogo na mjini. So hata swala la vyumba litakuwa liko cheap sana. Lakini pia ni sehemu ambayo maisha yake ni rahisi sana, kama unavyoweza kuona maisha ni rahisi, vyakula ni vingi. Vyakula ni vingi na bei iko cheap. Yeah. Chanika mwisho au Msumbiji unaweza ukaona ya namna gani ambavyo kunafanana mwaka huu wa 2025. Ya, hii ni miongoni mwa neighborhood ambazo nilikuwa sijawahi kufika, to be honest. Yeah, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kufika kuja ku explore, lakini niliwahi kufika kipindi hicho na kazi zingine. Barabara hii ilikuwa bado haina lami, lakini sasa hivi ina lami. So ni mabadiliko na maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika, na nadhani inachagizwa na umuhimu wake maeneo haya, kwa sababu barabara hii kama nilivyokuambia inaunganisha moja kwa moja mpaka Masaki shamba Uzaramuni, kwa kina Uchele.
Simu zote hizo ni original. Tuko na simu kubwa na bei zake zinaanzia 100,000.
Ya, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Uchele, ndio maeneo yake hayo. Na unaweza ukaona imefungwa taa hii barabara. So inaonyesha ni jinsi gani ilivyokuwa muhimu. Ya. Kwa hivyo sasa hivi na miaka ile 2021 kurudi nyuma nilipopita ilikuwa bado haijawekwa lami hii barabara. Yeah. So wakazi wa Chanika tujuane. Aha. Wakazi wa Chanika tujuane. Kama wewe ni maeneo yako haya ambayo yanapita, basi niandikie hapo chini.
Kwa 2 moja kwa shilingi 1750. Kaunta book kwa 2 njooni kaunta book.
Yep, na mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah. So hii ndio Chanika wazee. Na Dar es Salaam ndio kama unavyoiona, kila sehemu ina maendeleo yake. Yeah. So stori za zamani, hii mitaa ilikuwa sio ghali sana, ilikuwa ni mitaa ya kawaida ambapo watu wengi kwanza walikuwa hawapendi kuja huku kuishi. Ilikuwa inaonekana ni sehemu za Wamakonde Chale wale, ya, kwa sababu ukweli usemwe ni kwamba ilikuwa mbali. Na kipindi hicho barabara mbovu, lakini sasa hivi bwana, huku kwa jinsi ambavyo naona na mwenyewe unavyoweza kuona hakushikiki. Yeah. Lakini hapa kuna kanisa Katoliki, kwa hiyo waumini wa dini ya Kikristo usiogope kuja kuishi Chanika, kanisa lipo hilo hapo Katoliki. Aha. Yeah. Ni unyama sana, lakini hapa kuna barber shop specialist. Yeah, so ni unyama sana. So cha msingi wewe drop comment yako hapo chini, like ili unipe nguvu niweze kufanya zaidi na zaidi, na uniambie maeneo gani ambayo haujawahi kufika na mimi sijawahi kufika na ungetamani kuyaona, basi nitajitahidi kadri nitakavyoweza niweze kuyatembelea hayo maeneo ili uweze kuyaona. Yeah, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu. Lakini pia kama huja subscribe, subscribe hapo ili tufikie watu 2000. Yeah. Bado kidogo tu hapo. So nahitaji support yako ili tuweze kufikisha idadi hiyo. Yeah. So niandikie hapo chini, kuna mambo ya ATM kama unavyoweza kuona, NMB, CRDB, So lakini pia kuna hoteli hiyo hapo inaitwa Butiama. Yep, na vitu vingine kama hivi. So niandikie hapo chini niweze kuona unaionaje wewe Chanika mwaka huu wa 2025. Yeah. Lakini pia issue za nini hapa, fast food unaweza ukapata, car wash, kwa huduma zote za kijamii kama nilivyokuambia zinapatikana hapa. Yeah. Huduma zote za kijamii zinapatikana maeneo haya. Hiyo ndio Chanika wakuu 2025. Lakini pia furniture zinapatikana huku. Huku ni mbao yenyewe halisi kama unavyoweza kuona, vitanda, milango, aha, na furniture zingine. Lakini pia unaweza ukaona huku hardware, mabati. Yeah. Na uzuri wa Dar es Salaam, eneo lolote ambalo utakuwa unaishi linakuwa aghalabu linajitosheleza katika huduma za kijamii, so hauna ulazima sana wa kwenda mjini. Ya, unaweza ukaona huku nilivyokupitisha huduma nyingi ambazo watu wanazifuata mjini zinapatikana huku. Mambo ya furniture kama unavyoweza kuona, mambo ya ATM, simu, kila kitu kinapatikana, magodoro. Kwa hiyo inakuwa hakuna nini ulazima sana wa wewe kutoka kwenda mjini. Ya, huo ndo uzuri wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. So kama unaona nimepita katika mtaa wako, drop comment yako hapo chini. Yep, na mimi nitasoma kwa sababu leo niko maeneo haya hapa ya Chanika. Aha. Chanika Zingiziwa na viunga vyake. Yeah. Hii barabara kama nilivyokuambia wakati mimi nakuja huku miaka ile ilikuwa haina lami, lakini sasa hivi ina lami. So hayo ni mabadiliko makubwa sana ambayo yanaendelea kufanyika na kuhakikisha maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yanafikika. Ya, na sio tu ina lami, ina lami alafu ina street light. So ni jambo zuri sana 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 kuona barabara zikiwa zipo katika hali kama hii hapa. Yep, unaweza ukaona. So unaweza ukaona mbao kwa wale ambao mnajenga milango ndo hii, unaweza ukafika hapa kiwandani ukaja kuagizisha mbao, kutengenezesha milango, madirisha na vitu vingine kama hivyo. Ni jambo ambalo linavutia sana kuona kazi zikiendelea kufanyika katika kila pembe ya Dar es Salaam. Lakini pia mitaa unaweza ukaona mitaa unaingia huku, so Chanika is insane. Lakini hapa kuna watu wa repair electronics, refrigerators. Ehe, unaweza ukafika. So Chanika inakusubiri wewe tu uweze kufika na uweze kufanya maisha hapa. Ya stand hizi hapa. Naweza nikaifananisha Chanika na Keko katika swala la furniture, kwa sababu kama unavyoweza kuona kila baada ya hatua mbili mbele furniture, hatua mbili mbele furniture, hatua mbili mbele furniture, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba Chanika ni eneo ambalo lina utajiri wa mbao. So haitokei tu kwa bahati mbaya kwa so furniture zipo kila pahala. Yeah. So huku ndiko ambako nimetokea kama unavyoweza kuona, huku ndo nilikotokea. Aha, lakini huku ndo nakoelekea. Barabara hii ni moja kwa moja mpaka Masaki, Masaki shamba.
Yeah. Ambako Uzaramuni huko tunaweza tukaita. Yeah, na kuna gari zinaenda huko. Aha. So this is Chanika for you 2025. So unaweza ukaniambia hapo maeneo haya yanayopita kama unayajua. Yep, na yalikuwaje miaka hiyo ya nyuma. Aha. Yeah. Chanika hii. Unaweza ukaona hiyo ndio Chanika 2025. Yeah. So huku ndiko tulikotoka kama unavyoweza kuona. Aha. Yep. Ni unyama sana. Like na comment zako ni muhimu sana ili kuweza kukuza chaneli yetu, tuzidi kuwa wengi zaidi na video ziweze kuwafikia watu wengi waweze kuyaona maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ya, kama ambavyo tumekusudia chaneli yetu iwe. Aha, so usisite ku like, ku comment, kushare kwa wengine, lakini pia vile vile kutoa maoni yako katika hiyo comment. Unaweza ukatoa maoni yako, ukasifia, ukakosoa katika hili na lile, yeah, ambalo pengine nalifanya nalikosea. So unaweza ukaniambia hapo chini, unaweza ukaniambia hapo chini na mimi nitajitahidi kuboresha zaidi. Yeah. Lakini kitu gani ambacho ungependa tuweze kukifanya zaidi ili kuweza kunogesha hizi safari zetu na vlog zetu kama tunavyosema, basi pia vile vile andika hapo chini, yeah, ili tuweze kuboresha na mambo yawe bulbul kabisa. Yeah, kama nilivyokuambia hii ni barabara ya Zingiziwa to Masaki. Zingiziwa to Masaki. So unaweza ukaona bado ni maeneo haya haya ya Chanika. Yeah. Unaweza ukaona kutoka huku mpaka huku. So yeah. Of course Chanika imejengeka sana, imejengeka na kama nilivyokuambia wamepata bahati ya kuwa miongoni mwa kiongozi mkubwa kuishi huku, kwa hivyo inakuwa inawainua kidogo katika mambo, jambo hili na lile. Yep. So unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Aha. Star gani ambaye anakaa mitaa hii unamfahamu? Mimi niliwahi kusikia kama Mfaume yule mpiganaji wa bondia ndo anaishi huku. I'm not sure. Lakini kama kuna mwingine ambaye unamfahamu anaishi huku, basi tuandikie hapo chini kwenye comment na sisi tutasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah, katika kipande hiki hapa cha Chanika. Yeah. Hapa mambo ya elimu, tuition, unaweza ukafika ukaleta mtoto wako akaja kusoma tuition. Aha. Lakini kwa huku kwa pale hivi wanasaga na kukoboa kama unavyoweza kuona kwenye hilo jengo jeupe hapo ni mashine ya kusaga na kukoboa nafaka mbalimbali. Ya, kwa huku hapa ni watu wazee wa kuuza chuma chakavu. Aha. Kununua. Ya, so Chanika ipo very very organized na imekuwa specified, inajitosheleza, satisfied. Yeah. Lakini pale hivi unaweza ukaona ni furniture, vitanda na mambo mengine, unaweza ukafika ukanunua kitanda, ya masofa, showcase na mambo mengine. So hiyo ndio Chanika wakuu, na hivi ndivyo inavyoonekana.
Mwaka huu wa 2025 mabadiliko ni makubwa kama unavyoweza kuona. Mambo yamebadilika sana. Yeah. Zamani pia watu wengi walikuwa wanapenda kuja Chanika kununua miogo, labda kwa sababu ilikuwa inatoka hapo Masaki, kama nilivyokuambia Masaki ya shamba. Na inafika hapa Chanika, ilikuwa kama ndo soko la miogo. Inawezekana mpaka leo yanaendelea hayo mambo, I'm not sure, lakini ndio ilikuwa hivyo. Watu wengi walikuwa wanakuja Chanika kununua mihogo au Buguruni. So inaonyesha ni jinsi gani eneo hili ni strategic. Yeah. Hizi nyumba za zamani mwenyewe unaweza ukaziona jinsi zinavyoonekana, hao ndo wenyeji. Walikuwepo hapa si leo, tangu zamani. Yeah. Na hii hapa ni shule inaitwa Tukadi Nursery, inapatikana Chanika Kimwani, Dar es Salaam. So unaweza ukafika hapo ukamleta mwanao akaja kupata malezi. Yeah. So unaonaje Chanika mwaka huu 2025? Niandikie hapo chini. Umeshawahi kuishi Chanika mwaka gani pia? Niandikie hapo chini. Niandikie hapo chini na mimi nitasoma comment yako. Kama nilivyokuambia, mitaa Chanika imejengwa kwa mitaa. Wamejitahidi kuacha mitaa ili huduma za kijamii ziweze kuwafikia, na hili ni jambo zuri sana. Tunapojenga miji yetu mipya au lazima tuzingatie mipango miji na uachaji wa mitaa ili huduma zitakapotufikia pasiwe tena na shida ya kubomolewa. Ni jambo zuri. Jambo zuri sana ambalo miji yote iliyoendelea inaishi katika jambo hilo. Yeah. So tuenzetu tuendelee ku explore in details the beautiful of Chanika Zingiziwa, Dar es Salaam. Yeah. Kama nilivyokuambia, nauli kutoka mjini mpaka hapa kwa daladala ni 1300. Ya, ni safari ya saa moja na dakika. Yeah. Mpaka pale Chanika mwisho pale kituo cha Zingiziwa, kituo cha polisi pale ni 1300. Yeah. So kama mpaka sasa hivi unatazama video hii mpaka hapa tulipofikia, andika hapo chini tuko pamoja, ili nijue na wangapi wanafuatilia mpaka hapa. Yeah, lakini kama bado huja like, basi like hapo upande wako wa kushoto kuna alama kama hii hapa ya dole gumba. Lakini kama hauja subscribe, subscribe upande wako wa kulia hapo kuna alama pia imeandikwa subscribe, alafu gusa hiyo kengele. Yeah. So hapo utakuwa umetisha sana. Kama nilivyokuambia katika video zilizotangulia kwamba Tanzania, Kenya, Tanzania na Uganda zipo katika ni wenyeji wa mashindano ya CHAN na baadaye AFCON 2027. Kwa hiyo leo tarehe 10 leo video hii inapoirekodi kuna mechi kali kati ya Kenya na Morocco. Kuna mechi kali kati ya Kenya na Morocco majira ya saa 9 alasiri. Yep. So Wakenya nao wanahitaji kuprove kwamba wao sio wanyonge, kwa sababu watani zao Tanzania wameshafuzu kwa kushinda mechi zao zote tatu za mwanzo na wana alama 9. So sasa leo ni zamu ya Wakenya, ni tarehe 10, ni zamu ya Wakenya ambao watamenyana na Morocco saa 9 alasiri. Yeah, Wakenya wakiwa nyumbani kwao Moi Kasarani, yeah, wakionesha undava wao. Yeah, so ni jambo zuri sana, ni jambo zuri.
Nzuri sana. Yeah. Lakini pia Uganda na wao wanajipambanua, wamejitutumua na kuhakikisha kuwa wanafuzu. Yeah. Kwa hiyo usiache kutazama mechi hizo. Yep. Kwa bado niko Chanika. Nikiendelea kukupitisha hapa na pale uweze kujionea mwenyewe ni mambo gani ambayo yanapatikana eneo hili. Yep, la Chanika. Mabadiliko gani ambayo yanaonekana kwa macho katika eneo hili la Chanika. Lakini kama wewe umewahi kuishi maeneo haya ama ndio mitaa yako, niandikie hapo chini ilikuwaje miaka hiyo wakati mnaishi hapa Chanika. Yep, maisha yalikuwaje na nini unakiona kimebadilika, ulihama mwaka gani? Basi mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote. Yeah, kwa sababu hiyo mimi ndo kazi yangu. Yep, ku explore in details yote ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kama nilivyowaambia, baadaye tukifika katika wafuasi 2000 basi tutaanza kutoka kwenda mikoani. So jitahidi kama bado hujasubscribe, subscribe ili tuwe wengi zaidi. Na tuweze kuoneshana maeneo mengine ya mikoani yanafananaje. Ya hapa kuna miembe mingi sana unaweza ukaiona. Miembe ni mingi sana. Inaonekana miaka ya zamani hapa watu walikuwa wanakuja kuokota embe sana hapa miaka hiyo ya zamani. Hapa tunazungumzia miaka ya 2000 mpaka 90 huko. Ya, ilikuwa eneo ambalo lina pengine lilikuwa linakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuokota embe hapa. Ya. So niambie hapo chini unaijuaje mitaa hii ya Chanika? Lakini kama wewe ni Mzaramo wa maeneo haya ama Mdengereko ama Makonde ama kabila lolote lile ambao mupo huku kitambo, basi niandikie hapo chini na mimi nita pita na komenti yako bila shida yoyote ya. Lakini kama unavyoweza kuona hapo mbele ni msikiti ambapo pia waumini wa dini ya Kiislamu msiwe na wasiwasi kuja kuishi huku, misikiti ipo. Aha, misikiti ipo. Kama huu hapa ni msikiti, unaweza ukafika ukaja ukafanya ibada hapa. Yeah. So this is Chanika for you 2025. Yeah, na huku ndiko ambako nimetoka. Yeah. Na huku ndiko nimetoka. Kama nilivyowaambia, sasa hivi Dar es Salaam ipo katika winter season. Hii tuiite winter kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa joto. Kwa sasa kuna hali fulani ya ubaridi ubaridi. So mafua na kifua kinatusumbua hapa na pale wakazi wengi wa Dar es Salaam. Yeah, lakini hakuna kitakachofeli. Yeah. So unaweza ukaona watu wananunua machupa. Sasa hivi machupa ni dili. Chupa ni dili. Unaweza ukafika ukiwa na mtaji ununua machupa alafu na wewe uuze. Yeah, ni dili. Takataka sasa hivi ni dili. Usitupe.
Takataka ni dili. Yeah, tunafanya recycling. Recycling. Yeah, recycle. Yeah. So leo nilikuwa maeneo ya Chanika na mpaka kufikia hapa sina la ziada. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Yep, kama bado huja like, huja comment, huja share, fanya hivi, bonyeza upande wa kushoto hapo kuna alama ya kujumlisha hii hapa ya dole gumba, maana yake hapo utakuwa umelike. Lakini upande wa kulia hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo subscribe ili tuzidi kuwa wengi zaidi hadi wakati mwingine. Hala.